Nasaha24 TV.
Ukaribu nilionao na viongozi wa Kiislamu katika ngazi ya mkoa, shehe wetu Shehe Doro ambaye pia ndo meya wa jiji letu la Mbeya. Kwa kweli wamenipokea Mbeya kwa mikono miwili na sikuwahi kupata fursa ya kuwashukuru, na wamenielekeza mengi na bado wamekuwa walimu wangu na wasaidizi wa karibu kwenye mambo mengi. Kwa fursa hii naomba nitumie ya kumshukuru Alhaji Abdul kwa staff niliyoipata hapa. Basi pamoja na kushukuru huko, na mimi nitumie fursa hii kushukuru viongozi hawa kwa hekima na busara zao ambazo zimenifanya na mimi nimeiona Mbeya kama na mimi ni mwenyeji. Nimejisikia nyumbani. Mimi pamoja na familia yangu tumekuja, nimeanza kazi hii kama kituo changu cha kwanza. Kwa hiyo nilikuwa na changamoto ya mji mpya na kazi mpya. Kwa hiyo bila wenyeji wenye moyo wa dhati kukuelekeza na kukuongoza, unaweza kuona vyote vigumu. Lakini nilipata usaidizi wa karibu sana, hekima zao na busara zao zimenifanya leo tufikie hapa tulipo. Na mwezi wa tatu, lakini tadhani nimekaa miaka mitatu. Kwa kweli nawashukuru sana. Baada ya hayo, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nishukuru tena kwa kupata fursa hii. Leo pia ilikuwa mara yangu ya kwanza kushiriki baraza la Eid. Kwa hiyo bado naendelea kujifunza, na kwa usaidizi huu naona maisha ni mepesi. Na maana kazi za kumwakilisha Mheshimiwa Rais pamoja na kutafutia maendeleo, kutengeneza fursa za maendeleo kwa wakazi wa Mbeya zinakuwa nyepesi na zinakuwa zinaonekana kwa urahisi zaidi. Niwaombe tu tuendeleze mashirikiano hayo. Mimi niko available muda wote, ofisini mnapajua. Karibuni sana. Uwe na jambo zuri, jambo la heri, jambo chonganishi, wewe njoo. Njoo tufahamiane zaidi, njoo tuyajenge. Tukikaa pamoja hakuna kitakachoshindikana. Shukuru. Leo ni siku ya furaha na siku ya kushukuru na hakuna la ziada. Mengi yamesemwa na wakubwa wangu walionitangulia hapa kiumri na kiuzoefu. Kwa hiyo niwashukuru, niungane nao. Lakini pia nisemeni asanteni sana. Mbeya sasa mimi ni nyumbani.
Leo ni siku ya furaha, ni siku ya kutarajia malipo yaliyokuwa makubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lile tulilopitia ambalo ni kukamilisha moja kati ya nguzo tano za Uislamu ambayo ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukiwa katika siku yetu hii ya furaha, awali ya yote nitoe shukrani nyingi sana kwa ndugu yangu Alhaji Abdul, yeye na familia yake, kwa lile ambalo wametufanyia leo na kwa lile ambalo wamekuwa wakitufanyia kila mwaka. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man sana sunnatan hasanatan falahu ajraha wa ajru man amala biha, yule atakayefanya suna iliyokuwa njema, mwenendo uliokuwa mzuri, basi atapata malipo kwa lile alilolifanya na atapata malipo kwa yule atakayefanya lile jambo zuri ambalo yeye kalianzisha na analifanya. Kwa hiyo Mtume hasemi jambo isipokuwa lina usahihi na lina ukweli. Kwa mantiki hiyo, namuomba Mwenyezi Mungu ampe malipo makubwa ndugu yangu Abdul kwa jambo hili ambalo alilianzisha na anaendelea nalo na wengine wanaiga toka kwake. Kama vile Mtume pia ameendelea kusema, man sana sunnatan sayyi'a falahu ajraha wa ajru man amala biha, atakayeanzisha pia mwenendo mbaya basi yeye atapata malipo mabaya, madhambi yale ya lile jambo atapata yeye na madhambi ya yule atakayefanya lile. Kwa hiyo kuna pande mbili hapa, kama vile positive na negative, lakini leo tuko katika positive, jambo ambalo ni zuri, mwenendo mzuri ambao Bwana Abdul anaufanya, na tunamwambia Mwenyezi Mungu azidi kumpanulia riziki zake, amtilie wepesi katika shughuli zake na mambo yake yote. Kwa haya anayoyafanya, ni jambo zuri kwa kweli. Tunafurahi, tunakusanyika kwa pamoja. Ndugu zangu, ya kuyazungumza leo si mengi, maana leo ni siku ya furaha, leo ni siku ya kula na kunywa, Mtume anatuambia. Kwa hiyo tukiongeza sana mengine tutakuwa tuharibu ule utamu wa siku.
Ambaye tunaamini kwamba ni siku ya malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu baada ya kazi nzito ya mwezi mzima ambayo tumeifanya katika mwezi wa Ramadhani. Sisi Waislamu tunaamini kwamba mwezi wa Ramadhani huwa tunakuwa kwenye kambi maalum ya kufanya mazoezi ya ibada mbalimbali. Na mwezi wa Ramadhani pekee si mwezi wa kufanya ibada, bali ni mwezi wa kuongeza na kuwa katika kambi maalum kuweza kuzoesha nafsi kufanya ibada katika miezi mingine 11 inayobakia. Lakini nikushukuru wewe Mheshimiwa Comrade Beno Malisa ambaye umewakilisha mkuu wetu wa mkoa Kubali mwaliko huu wa kuja hapa, sababu tungeweza kusali tu pale na wakaondoka, lakini Alhaji Abdul aliniagiza kwamba na baada ya kutoka pale mpite hapa. Na Alhaji Abdul mimi ni mjomba wangu, na sisi hii ni kawaida yetu, tumezoea toka wakati kwa Bwana Mwakabwanga jamaa yako Ibrahim, tulikuwa hizi sherehe tunazifanya kwa pamoja. Kwa hiyo huwa tunakusanyika kwa pamoja, kama tunaona jamii yote iko hapa, tunafanya sherehe kwa pamoja, basi tunakusanyika sisi wote kwa pamoja, ndugu jamaa, marafiki, viongozi, tunapata kwa pamoja, mlo wa pamoja, dhifa pamoja, basi kutakiana kheri ya sikukuu na kuagana na kuondoka. Kwa hiyo nikushukuru wewe kuchukua muda wako kuja kutunga mkono katika hili, naamini kwamba umemwakilisha mkuu wa mkoa. Lakini niseme tu kuambia ndugu zangu, nchi inakuwa nchi na viongozi, na viongozi wetu bado wamekuwa wanaitakia sana mema, hasa jiji letu la Mbeya. Niseme tu kwamba kwenu niwatakie nyinyi wote ndugu zangu, tuendelee sana kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu, kwa kazi kubwa ambayo amekuwa anaifanya katika nchi yetu ya Tanzania, lakini katika jiji letu la Mbeya. Amekuwa mama ni mfano, amekuwa ni kiongozi jasiri, amekuwa ni kiongozi mwenye kujituma, kiongozi ambaye anafanya kila kitu kwa ajili ya kuona nchi ya Tanzania inatoka ilipo na kwenda mbele.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Shehe wa Mkoa, Mheshimiwa Mstahiki Meya Mjomba Shehe, waheshimiwa wote wazee wakubwa, wakubwa wangu na wadogo zangu. Kwanza napenda kuwashukuru kabla ya yote kwa kuitikia wito huu, kwa sababu bila nyie hivi vyakula mimi ningevifanya nini? Nisingevifanya lolote, ingekuwa ni shida tu. Kwa ile kuja kwenu pia nashukuru sana. Ndugu zangu, wadogo zangu wote waliokuja hapa, nafurahi kwa kuitikia mwito huu. Kwa heshima mlionipa ni heshima kubwa sana. Pia natoa shukrani za pekee kwa viongozi, kwa sababu viongozi ni watu ambao wana majukumu mengi, lakini kufika kupoteza muda wao kuja kusikiliza kwa ajili ya chakula kwangu mwaliko huu ni jambo kubwa. Sio kama wao nyumbani kwao hamna chakula. Kila mtu nyumbani kwake chakula kipo, lakini ile ni heshima kwenda kwa mtu kuitikia wito ni pia ni heshima kubwa. Nashukuru sana kwa wito kuitikia kwenu. Asanteni sana.